Hii kuimba wewe like yani kuna vitu vyako ambavyo unavifanya kama Zuchu ambavyo jinsi anafanya. Hiyo GACHI sijui troli. Ehe, kuna zile zile tunajua ni sign za Zuchu ambazo zimejulikana kutoka kwake kwamba yani akianza utasikia lakini kwa GACHI pia tunazipata hizo. Imekuwaje kwaje, ni kwa nini yani unampenda sana Zuchu mpaka inafikia wakati unaona like okay, let me be like her, ama ni kitu gani ambacho Zuchu amena GACHI anaamua kuwa kama Zuchu?
Kwanza hiyo kuna muda nilikusikia unaongea hapa. Kuna muda nilikusikia kabla tujaanza interview. Ulikuwa unasema Je, umekopi kwa mtu?
Ama baada ya kusikiliza, nimesikiliza kazi yako.
Ndio ukawa unajisikia kusema Kweli?
Yani baada ya kukuona hapa nikasema
Sio tu kwamba ni hali ambayo inakujia hata.
Mimi sijapiga mimi nimepiga
Ndio hizo hizo. Ndio hizo sasa.
Okay. Sasa lakini wewe unapiga Ehe. Kwa nini ya Zuchu? Kwa nini usipige kama nilipiga mimi ile
Actually ni vitu ambavyo vinakuja tu automatically. Sawa, ninaweza nikasema Zuchu ni msanii ambaye amenitangulia, na appreciate sana anachokifanya, napenda kazi zake na nampenda hata yeye pia. Lakini yani Mungu si athmani, Mungu wangu ananiona wallahi, hata siku na rekodi sikufikiria kama hiyo ni ya kwake.
Kwamba ukoo haujawahi kuisikia ngoma ambayo amepiga hiyo.
Sikufikiria kabisa hiyo intro. Hiyo sikufikiria kama ni ya kwake, though kumbe ni zinafanana. Lakini inayofuata ile alafu Troni, hiyo alafu Troni Zuchu hajaipiga.
Lakini huwaga anapiga troni.
Sasa producer ni huyo mmoja, kwa sasa mimi nimefanya na Troni, niseme my feeling, alafu nimefanya na Troni.
Okay.
Au Liza.
Kwa unataka kusema kwamba okay fine. Unataka kusema kwamba haukuwahi kusikia ngoma hizo ambazo Zuchu anapiga hiyo troni sijui nini nini. Haujawahi kusikia ukaona like tunaweza tuka okay, kwa hiyo hausikilizi ngoma za Zuchu.
Sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia hicho kitu.
Okay.
Japokuwa ngoma zake nazisikia mtaani.
Okay. Lakini wewe hausikilizi.
La,
Wewe hausikilizi.
Nakutana nazo mtaani.
Wewe hausikilizi.
Sisikilizi.
Okay.
Nakutana nazo tu mtaani huko au kwenye mitandao. Alafu ngoja nikupe mfano mmoja ambao ni mfano hai kabisa. Kuna mtu aliniambia, GACHI, kwa nini wewe watu wanakuattack sana? Mbona kipindi kile Zuchu alitoa nyimbo yake ya Hani, ile intro LG, LG. At the same time kipindi kile kile Lulu Diva akatoa nyimbo yake naye akamshirikisha Nandy ile Mganga. Naye akaanza LG. Wakawa wamefanya kitu ambacho kinapia. So kuna mtu akaniambia kwa nini sasa, hebu jiulize GACHI, kwa nini hakumwataki Lulu Diva kwa producer mmoja waliofanya, yeye alifanya kwa LG na yeye akafanya kwa LG, lakini kwa nini wewe?
Okay.
Ya, mtu akaniambia jiulize tu afu jipe majibu then jikubali afu endelea kufocus.
Okay. Kwa wewe lakini unakubali kwamba Zuchu ni mtu ambaye unamuadmire sana mpaka watu wanakufananisha naye.
Mi inamkubali kama msanii mwenzangu, lakini sio kama ni sio kama eti kwamba kama watu wanavyosema sijui, na watu watasema sana. Watasema, mimi siwezi kuwazuia kusema kwa sababu wao ndo wanaona. Yaani unajua mimi toka naanza kuingia kwenye muziki, nimeanza tu ule wimbo wangu wa kwanza. Wimbo wangu wa kwanza wewe umesema kwamba nilikuwa naimba tofauti.
Yeah.
Sasa imagine nilikuwa naimba tofauti, lakini still watu wakawa wananiambia mbona huyu anafanana na Zuchu?
Tutulie tu hapo, tuendelee tu kusubiri tuone hili bifu litafikia wapi.